Kutokana na hili janga la corona, tumekuja katika kituo hiki hapa cha yatima cha Matumaini pamoja na kituo cha Rahmani ambacho wanalelewa watoto yatima. Tumekuja kutoa msaada wa vifaa ambavyo vitawasaidia hawa watoto kipindi hiki ambacho wako likizo, ambayo serikali imeagiza kwamba wanafunzi wote wa vyuo na shule wakae majumbani kipindi hiki ambacho kuna huu mlipuko wa homa ya virusi vya corona. Kwa hiyo na sisi tumepata msukumo kwamba hao wanafunzi kipindi ambacho wako katika vituo vyao hivi tuweze kutoa msaada kidogo ambao utawasaidia kwa matumizi mbalimbali. Kwanza tumeleta ndoo ambazo zitatumika kuwekea maji pamoja na sabuni ambayo ni kwa ajili ya kunawa mikono. Kama ambavyo tumeelekezwa kwamba tuwe wasafi, tunawe mikono mara kwa mara. Kwa hiyo na sisi tumeona kwamba tuwaongezee nguvu hapa kwenye hivi vituo kwamba wapate ndoo nyingi zaidi, waweze kuweka sehemu nyingi zaidi.
Mungu awabariki, akapate kuwakirimia hapo mlipotoa. Sisi hatuna la ziada ya kuwarudishia, imradi tunaidia sala zetu katika kazi na majukumu yenu mnayofanya, ili akapate kuzaa matunda yaliyo mema na yenye kumpendeza Mungu na mwanadamu siku zote. Pia ningependa kuwashauri wanafunzi wenzao, wanafunzi wote kwamba tulie nyumbani na tufuate taratibu na sheria zilizopangwa ili kuepukana na hili janga la corona.
Tunasisitiza tufate masharti yanayosisitiza na serikali: kunawa mikono, kuwa safi daima, na tusiogopane ile kusema kwamba tunaambukizana, ila tuzingatie masharti yanayosemwa na serikali, tutaepuka hili janga la corona. Kunawa kwa sabuni na maji yanayotiririka, na tunawe sio kwa kutimiza tu wajibu, tunawe vizuri.